بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد, na tunaendelea katika darsa yetu ya kitabu Tauhid, na tuko katika man tabarraka bishajaratin au hajarin au nahwihima, ile ambaye atakafuta baraka katika mti au jiwe au mfano wa vitu hivyo. Na tumesoma darsa hiyo jana, tukaja katika masaili yake na tukaishia katika masaili ya 9, na tunaendelea leo insha Allah taala katika masaili haya, yani ambayo tunayapata katika darsa hii la 9 iliyo tunalianza. Anasema tasia anna nafya, kwamba kukanusha hadha min maana, yani kukanusha huku kwamba wasiabudie vile ndio katika maana ya la ilaha illa Allah, maana ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake ndio anawakanusha kuabudia vile vitu vingine visivyokuwa Allah. Wanapotaka wawekewe waliposema wazalana zawata anwati, na sisi tuwekee kama walivyokuwa na wao, lahum dhata anwati, kwa maana yake wa kushirikisha, kufanya ushirikina pale, kupata baraka katika mti kama walivyokuwa wanafanya wao wale Bani Israili wale ahlul kitabu. Kwa hiyo kukanusha kwake kule ndio maana ya la ilaha illa Allah, ma'a diqqatihi, pamoja na kwamba ni yani ile shirki ilitaka wale iko yani imejificha ndogo tena wakhafai, na kwamba ndio ilijificha kabisa ala ulaika jua hao, kwamba wao ilifichikana kwa wao kwamba ile ni shirki, hawakujua, lakini Mtume aliikanusha na kuikataa na wala hakuwapa udhuru kwa sababu hawajui, hakufanya hivyo kitu. Al-ashara la kumi, annahu halafa ala al-futya, aliapa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya futya. Futya yani kule alipomuita Ali akamwambia, wallahi la hadiyana laka rajulan wahidan khairul laka min khamri nu'ami, naam, min khamri nu'ami, yani naapa kumuongoa Allah mtu mmoja tu kwa kupitia mkono wako wewe, basi ni bora kuliko ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu kwa Waarabu wakati walikuwa ni mnyama mwenye thamani kubwa sana. Alimwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaapa, huwa la yahlif, na yeye Mtume haapi illa limaslahati, isipokuwa kwa maslahi ndio anaapa, haapi kwa jambo la kipuzi puzi tu hivi kama tulivyo sisi hivi sasa. Alhadiyata ashara, 11, anna shirka fihi, kwamba shirki tumejifunza hapa kwamba shirki ndani yake akbar wa asghar, kuna kubwa na ndogo. Liannahum lam yartaddu bihadha, kwani wale hawakurtadi kwa kutaka hivi, kutoka kwao waweke dhata anwati, kwamba waweze kuabudia kama walivyokuwa na wale, hawakurtadi kwa hivyo. Kwa hiyo ni shirki ndogo, haikuwa kubwa ya kuwatoa katika Uislamu, bado walibaki katika hali yao ya Uislamu. Athaniyata ashara, la 12, qauluhu, kauli yake aliposema, wa nahnu hudathau ahdi bikufri, na sisi ni hudathau ahdi, tuko katika zama za karibu kabisa, bilkufri, ya ukafiri, yani tumetoka zama hizi za karibu katika ukafiri. Fihi, ndani yake, anna ghairahum, wasiokuwa wao, la yajhal dhalika, hawawezi kujingikiwa na jambo hilo, wasilijua kwamba hii ni shirki wasiokuwa wao. Lakini wao kwa sababu walikuwa kwanza wametoka katika ukafiri kuja katika Uislamu, ndio wakawa ile jambo hawajalijua kama shirki, waliona kama ni kitu cha kawaida na kizuri, Allah anakipenda, maana yake waliona hivyo wao. Ndio maana wakamwambia na sisi mngetuwekea kama ilivyokuwa na wao. Athalitha ashara, la 13, atakbiru inda taajubi, kuleta unatakiwa, yani tumejifunza kwamba unatakiwa kuleta takbira wakati unapopata jambo la ajabu la kushangaza. Khilafan liman karihahu, tofauti na yule ambaye atakayelichukia tu lile jambo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wale walipotaka kumwambia kwamba tufanyie na sisi zata anwati kama lahum zata anwati, aliwaambiaje? Alisema Allahu akbar. Alisema hivyo Allahu akbar, innakum latattabi'una laqad qul inna hadha min sunani, ni katika mwenendo ambao walikutangulieni Bani Israili wako nyuma huko kufanya hilo. Mnasema nyinyi kama alivyosema Bani Israili kumwambia Musa. La rabi ashara, la 14, saddu dharii. Hapa tumejifunza kwamba unatakiwa kuziba zile vizalisho vya shirki. Yani vitu vinaweza kuzalisha shirki, unaviziba kabisa visije vikatokea baadaye ikazaliwa shirki ndani yake.
Alkhamisa ashara, 15, annahyu ani tashabbuhi bi ahli alkitabi. Tumejifunza kwamba ndani yake kuna makatazo kujifananisha na ahli alkitabi, kwa sababu wao wanafanya na wanataka kufanya. Mtume akawakataza kwa hilo, akakataa na akamwambia hakika haya ni mwenendo waliotangulia kabla yenu nyinyi, mnataka kuifuata. Asadisa ashara, la 14, la sita, 16, alghadhabu inda ta'lim. Yani tumejifunza kwamba ghadhabu wakati wa kufundisha unatakiwa uwe na ghadhabu vile vile katika jambo kama lile. Mtume alighadhibika pale na ndo akawafundisha vile, akamwambia kama ile halifai, lakini alighadhibika. La sabi ashara, 17, alqaidatu alkulliya liqaulihi innaha sunanun. Tumejifunza hapa kaida ya kiujumla maana yake liqaulihi pale aliposema innaha la sunanun, hakika ile jambo ni katika sunanu, yani mwenendo wamekutangulieni, maana yake watu kufata nyuma huko na nyinyi mkafuata. Kwa hiyo ni kawaida hiyo alkullia yote maana yake. Kwa ukifanya jambo kama Firauni, basi itakuwa wewe ni mwenendo wa Firauni unaofuata. Kama wanaosema Allah yuko popote na kanusha Allah kwa yupo juu, wao ni mtangulizi wao ni Firauni. Yeye alimkanusha Musa. Na akamwambia Firauni, asli sarha yatali, nitengenezee mimi sarha mnara liatalia ila ilahi Musa wa inna la dhum min alkadhibina, nikamwangalie Allah Musa ambaye anadai yuko juu huko, lakini mimi nadhani yeye ni katika waongo, muongo, hayupo huko juu. Kwa hiyo na watu wa sasa hivi wapo wanasema kwamba Allah yuko popote, hayuko juu. Kwa hiyo ni kawaida kulia hiyo kwamba ni la sunanu. Hicho mnachokisema ni mwenendo ambao wamekitangulieni Firaun kusema hivyo. Athaminata ashara, la 18, anna hadha alilmu min a'lami nubuwah, kwamba elimu hii aliyoitoa ni katika alama za utume. Likaunihi waqaa kama akhbara, kwa kuwa kwake limetokea ile jambo kama alitoa habari, ndio vile alivyosema kwamba wewe anampa mtu ambaye ataenda kuifungua, atakwenda atampa, ataifungua hiyo miji, Allah ataipa ushindi, nampa bendera, nampa yeye Ali, kampana kweli, akafungua kweli, akapata ushindi. Kwa hiyo ni katika ilmu aliyotoa pale, ni katika alama ya utume, kwa limetokea ile alilosema kama vile alivyotoa habari, limetokea vile vile. Atasa ashara, la 19, anna kulla ma dhamma Allahu bihi alyahud, kwamba tumejifunza kwamba yote yale ambayo dhamma Allahu bihi alyahud, amewasema vibaya Allah kwa jambo hilo Mayahudi wa Nasara wa Nasara, fil Qur'ani, fil Qur'ani, annahu lana, kwa jambo hilo na kwetu sisi vile vile ni baya, hatutaki tulifanye. Al-ishrun, jambo la 20 tuliojifunza, annahu, haika yake, mutaqarrirun indahum anna al-ibadati mabnaha ala al-amri. Anasema jambo ni ambalo limetulia kwa wao kwamba ibada zote hizi ni mabnaha, majengo yake, ala al-amri, zipo juu ya amri, yani kuamrishwa, mpaka uamrishwe ndio ufanye. Fasara fihi tanbihu ala masaili alqabri, basi ikawa ndani yake matanabahisho juu ya masuala ya kaburi. Masaili alqabri, masala ya kaburini. Ama kuuliza man rabbuka, nani mola wako, utaulizwa, fawadhih, liko wazi hilo. Wa amma man nabiyuka fa min ikhbarihi bi annahu alghaib. Na atapouliza nani mtume wako, basi ni katika kutoa habari kwake kwamba ni min ambai alghaibi, katika mambo ya ghaibi hayajulikana. Wa amma ma dinuka, ama ma dinuka fa min qawlihim, hii ni kauli ya wao tu, ij'al lana ilahan, kutokana na pale iliposema kauli yao, tujalie na sisi kwa tuna ilaha, yani mwabudiwa. Alhadiyata ashara, la kumi wa ishirini, 11, anna sunnata ahli alkitabi madhmuma, kwamba mwenendo wa ahli alkitabu ni mwenendo uliosema vibaya, kasunnati almushrikina, kama mwenendo wa washirikina, hautaki kufuatwa. Athaniyata wa ishirini, 12, anna almuntaqilu min albatili alladhi i'tadahu qalbuhu la yu'minu an yakuna fi qalbihi baqiyata min tilka alibada. Yule ambaye mwenye kuondoka kutoka katika jambo la batili ambalo alizoea kulifanya, ulizoea moyo wake, la yu'minu, haaminiki huyu, An yakuna fi qalbihi baqiyatun min tilka.